Radio Maisha wamesema ni kituo bora. Nani anabisha? Bisha wewe utapigwa mkongojo.
Nikasikia, niliona kwenye mitandao, kuna mahali nilikusikia ukisema sasa mmefanya vizuri, mashabiki wamesema, kura zimesema, matokeo yamesema. Wakasema TJ Tom Japanni na Lynda Oriaso wakasema mshahara wako hivi sasa kuna mabadiliko yalifanyika usiku, umepanda vizuri.
Yao yamefanya, nafikiri wameupunguza. Wameupunguza. Wameupunguza, sijui ni kwa nini. Labda nitasema nao. Wewe ulisikia nini?
Hawajaongeza.
Hata walipunguza na hii corona hii. Walipunguza.
Ati TJ ukienda kumweleza mambo na mshahara anakuambia nini? TJ. Sugar Boy alienda kumwambia mambo na mshahara kwamba
Atakujibu yaliyojiri.
Lango liko wazi. Kauleni, hata kando na huo ama katikati huu ubora wako, Kauleni, inaaminika kwamba wewe ni kaka ambao unatangamana hata na ule mtoto ambaye amezaliwa jana asubuhi.
Niambie. Na
Hauna ile vigezo kwamba mimi umri wangu, tajriba yangu, ujuzi wangu, hauchagui, haubagui.
nafikiri nilivyolelewa. Mimi yangu inaitwa humble beginning, ushapata? Ya yale malezi. Si kama wewe wanasema you've eaten a life with a spoon, ama wanasemaje, spoon in the mouth. Nafikiri ndio maana nikiwa shule ya upili tumekisoma kitabu cha John Ruganda, The Burdens. Na mimi husema siku zote poverty is the best incentive to creativity. Ule umaskini unakufikirisha. Unawaza jamani, nitafanya nini tuondokane na huu umaskini? Nitafanya nini niwalee wenzangu, ndugu zangu, jamaa zangu? Na hiyo ndio ilinisukuma zaidi. Naweza nikasema katika familia yangu labda mimi ndio tegemeo, naangaliwa na ule usuli niliokuwa nao. Nafikiri nimelelewa na mzazi mmoja mimi. Walikuja farakana wazazi wangu, nikalelewa na marehemu mamangu. Kwa hiyo nafikiri na ule uchochole tuliokuwa nao na ule ugumu ule wa maisha, unaelewa?
Binafsi huo unasema kwamba shida zako zikukumbushe kule ambako umetoka na usitamani kurudi,
Umetoka na siku zote usitamani kurudi, la kwanza, lakini usisahau anavyosema Bahati na Rayvanny, nikumbushe nilikotoka.
usisahau.
Ajabu hutokea ni kwamba yule mtu ambaye alikuwa maskini akiomoka akiwa tajiri anachukia maskini na umaskini wake.
Na Kauleni, hiki Kiswahili cha kuomoka ni Kiswahili?
Tunakwenda na mji hii.
Kanairo, eti mnasema Kanairo.
Nafikiri ni Kanairo. Nenda na wakati.
Majira yanasonga.
Nafikiri ndio unaambiwa hata na vijana tunanyosha kuomoka. Na ndio hayo nakwambia ndugu yangu kwamba kule ulikotoka kuna kufanya unakaa na watu bila kubagua bwana. Ukimwona mtoto anakwenda uchi unajiona. Darasa la 8 hana kiatu anakwenda pekupeku unajiona. Kwa nini wabague watu? Leo kaa na Rais Uhuru Kenyatta kula naye, kesho yule mtu akule chini vijijini, na ndiko ziliko taarifa za habari. Kuna wakati nakaa na wenzangu tunakwenda migahawani hapa. Mwalimu Sako ananifunza kula chips mwitu. Zile hoteli zetu unakula ukiwa umesimama, Bama huku.
Kuna kukumbusha.
Haimaanishi kwamba kama nimekula Bama siwezi nikaenda Intercon nikala. Ingawaje tumbo linaweza likakuchamanga. Watu tunajiputiputi pia sisi tunakaa Intercon kidogo, lakini si kwetu. Kwetu ni Bama ba.
Lakini mshahara mzuri.
Kwa mujibu wa hata rais mwenyewe Uhuru Kenyatta husema nasota leo na charara niko waya. Ndio itakuwa Hasani yahe kabwela kama mimi.
Walter Kinjo, mwanahabari mwenza huyu mnatangaza naye sport na pia anafanya kipindi cha safari.
Naam. Kijana wangu huyo.
Mlimpandisha cheo vizuri. Anasema muulize Ali Kauleni, waziri wa elimu, mjua jina?
Mbona siniuliza na ngoja kipindi hiki? Wengi wananifananisha sana na Profesa Magoha. Na imetokana na picha moja nimepigwa nilipoteuliwa kwenye lile bodi la kusimamia uchaguzi wa FKF.
Naam.
Sasa kuna picha moja bwana moja alipata, nafikiri nilikuwa nimenuna kwa kweli. Imesambaa sana ile picha. Wakawa wananifananisha na Magoha. Magoha namjua kutokana na kazi yangu. Wizara ya Elimu, Nuru ya Lugha, lazima tutagusane tuzungumze. Ipo siku tutakutana naye, labda babangu au babake katembea kwetu ama katembea kwao, sijui.
Matokeo yakawa ndio hayo hayo.
Unajua duniani binadamu ni wawili wawili. Ronny, Mimi hata ukitembea sasa hivi kuna watu wengi hufanana sana nao. Nimeshuka bondeni siku moja Mombasa, nimeshuka kwenye basi. Nikishuka hivi wamekaa wazee barazani pale. Mzee mmoja akaniona mimi, akaanza tu gumzo. Alikuwa anazungumza Kigiriama na kwa bahati nzuri nakielewa. Ni kama ananiuliza, je, nyumbani baba hajambo? Nikawa namjibu mimi, lakini nikamwambia mimi sio huyo nayefikiria. Watu ni wawili wawili, labda huyo Magoha. Magoha wewe ni nani kwangu wewe?
Mtoto nyumbani, zile zama ukiangalia mahala ambapo umefika sasa hivi, ukiangalia na ule wakati ukiwa KBC, alafu ukienda pale Nation, ukaenda Citizen, kwenye bahari ya lugha.
Naam. Radio China kimataifa.
Ukiangalia, ukipima vizuri kazi, ubora wake na mfuko pia, mnasema Nairobi hatukuja kuangalia majumba.
Tutakuja kuangalia majumba. Hilo swali unajua ni zuri sana kwa namna gani? Hawa vijana ambao wanasomea taaluma ya wanahabari wanaona utangazaji ni pesa. Nataka baada ya miezi mitatu na kwa maarufu sana na nina pesa, nina benzi langu na kaa zangu Lavington.
Naendesha gari kubwa, naishi mtaa wa kifahari.
Wakija kutangaza, hali halisi ni tofauti, wanaingia katika mikopo, maisha yanawazidia. Maanake ule
Hatupendi utaratibu sisi,
umaarufu wako ufai kukaa mtaa huu, unaingia mikopo, ukae mtaa fulani, vinawatatiza. Kwa hiyo hii kazi rafiki yangu na yeyote anayetizama, haswa kijana anaibukia, usiangalie mfuko. Walai ingekuwa utangazaji ni mfuko na umaarufu labda wa majina yetu, haya mashirika haya tukisema nilipe kulingana na umaarufu wangu, hatungefanya kazi. Ni mapenzi, ni mahaba na hii kazi.
ni mapenzi,
Kwa hakika hilo nakuhakikishia leo.
na ndio tunasema
Ni wachache mishahara yao, lakini asilimia kubwa nafikiri ni swala ambalo kwamba tunalipigia vita. Waajiri waliangalie kwa undani, ndugu yangu. Usiingie katika taaluma hii kutafuta senti, ingia kuhudumia umma.
Tuuze sera si sura.
Naam, kuhudumia umma. Ukiingia kwa sababu ya hizi, wengi hawajamaliza hata mwaka bwana, anagura baada ya mwaka. Lakini nashukuru Mungu, maslahi yanaangaliwa. Naweza nikapata angalau vazi cha kutia tumboni, kodi ya nyumba na wanangu wakasoma.
Bila shaka. Kwa hivyo leo hii Ronny ambaye anaibukia kama hivi sasa wewe unavyo kule kwenu Lavington, nisiingie nikajilinganisha naye, nataka kuja kukaa naye pale Lavington.
Ni Lavington ya chini, kwa maana ya Kibera. Maisha ni hatua. Itakuchukua muda. Utawekeza, mwanahabari mzuri unawekeza katika kazi zako. Wala bin Wala alikuwa ananiambiaje, ni mwandishi mtajika, lakini senti zake mamilioni ameala wakati amefika miaka 50 na ameanza kuandika akiwa 30 na. Hata na utangazaji utakuta mtu, hasa wazee wetu ambao wamefanya kazi KBC, kipiga nao gumzo Kitongeki, wanaambia umaarufu ni wa jina, lakini itakusaidia kupita kwenye mitego mingi.
Akina Ngajake huyo Sylvester, Mambo Mbotela.
Kina mzee wangu Alisalimanga, kina Ngulamu Mwaviro, kuna nini. Kwa hiyo inaweza ikatokea hata wasanii hawa wa muziki, si wote unawasikia na umaarufu maisha yao ni mazuri kiasi hicho, ni wachache. Lakini si utangazaji tu, maisha yote kwa ujumla. Labda uwe mwanasiasa, uwe gavana, unaweza ukakaa kamati ya kuchunguza Ronny ni kwa nini hii tenda ilikwenda huku badala huku, mkaandika vijisenti hapo mkaingia. Lakini kwa ujumla ndivyo uchumi ulivyo, haswa bara la Afrika. Na ni sekta zote, hata michezoni.
Bila shaka.
Naam.
Kauleni mtoto wetu wa nyumbani, ukiangalia Kiswahili jinsi ambavyo kinatumika nchini katika uandishi, katika uzungumzaji, ukilinganisha na Kimombo ama King'eng'e, utaweka Kiswahili katika nafasi gani haswa wewe ukiwa mwandishi na mhariri?
Bado kinapuuzwa, wasikudanganye mtu. Wanasema Kiswahili ni lugha ya taifa, Kiswahili ni lugha rasmi, lakini bado tuna ukoloni mambo leo mwingi. Angalia taasisi ya bunge ama seneti inavyoongoza shughuli zake. Mwangalie Rais Uhuru Kenyatta na sherehe za kitaifa kama Jamhuri, Madaraka akija, hotuba yake anaisoma ni ya Kiingereza, anawalenga wale mabalozi. Akimaliza kusoma sasa, akikulenga wewe mwananchi, anasema Sasa tuongee kidogo dakika mbili tatu machache. Ni nini bwana?
Ule nyanyangu kule hajafaidi.
Mbona usisome kwa Kiswahili wengine wafanyiwe tafsiri? Bado kinapuuzwa, kinadharauliwa, lakini si kama miaka ya nyuma. Tumepiga hatua kiasi chake. Tunafukuzana na Kiingereza kwa sababu gani? Wanaona sasa Kiswahili kinalipa. Iwe ni utangazaji, iwe ni uandishi, kazi kama hizi, waandishi wa Kiswahili wanaishi sasa hivi maisha mazuri. Kwa hiyo vita vinaendelea vya kupigana kuinua lugha ya Kiswahili, lakini si kama ilivyokuwa kitambo. Tumekuja kwa kasi nzuri, kasi ya kukua kule kwa uyoga. Ipo siku.
Ipo siku.
Naam.
Matangazo ya spoti utayazungumzia vipi
Kwa maana
ukilinganisha na matangazo mengine? Unajua mnasema kwamba spoti na mchezo wa kandanda mnasema kwamba vile ulisema mwanzo ukianza kwamba lazima unase hisia za msikilizaji wako, si kama yale ya anachukua anaenda.
hali imebadilika sana, na hilo ndio tatizo tunalo sasa hivi. Unaona wakitangaza mpira za mazao, marehemu Bilomala, kina Nico Kanga, Steven Mwita Koroso, Salim, Leonard Mambo, wazee wetu Jacoyo, Ali Salimanga, James Abila ni tofauti na sasa. Maanake wakati huo kijijini labda ungepata runinga ni moja ya chief, na ile siku bati imeisha nguvu moto, hamtizami mpira, ushapata.
Naam.
Lakini sasa hivi runinga zitele, wawekezaji watele, umenielewa?
Naam.
Sasa unamtangazia msikilizaji ambaye anatizama. Wenyewe wanaambiaje, Hasani nimemute bwana TV na kusikiliza wewe, na pia nataka umpe matokeo ya mechi hii na ile na ile, kwa sababu vijana wanacheza hizi kamari, umeelewa? Sasa utangazaji wa sasa ni mtihani kuliko wa kitambo.
Wamewekeza.
Kitambo hicho wengi, asilimia kubwa wanasikiliza tu redio, machungani kule, kusikani kule, redio tu. Sasa hivi asilimia kubwa wanatizama wakikusikiliza. Lazima uwe mbunifu ili umfanye afanye nini, atizame na sauti akusikilize wewe. Pili, vituo vya redio vinavyotangaza ni zaidi ya 30. Si kama wakati huo KBC baba na mama. Manake huna hiari, lazima uisikilize tu KBC. Sasa hivi na vituo 30, kuna vya Kiswahili, kuna vya Kiingereza na kuna vya hizi lugha mama. Kwa nini mtu akusikilize wewe? Lazima uwe mbunifu, visa vya hapa na pale, lakini usiusahau ule mchezo na mtiririko, manake asilimia kubwa inatizama. Japo unajua mlengwa wako ni nani? Ni msikilizaji anayesafiri na kokote kule.
Msikilizaji.
Kwa hiyo nafikiri si sauti tu, ucheshi, mahanjam, madoido na ubunifu ndio silaha.
Utani pale kidogo.
Na utafiti baba.
Na utafiti.
Wasikilizaji wanajua mengi sana. Atajua hata vitimu wewe una habari navyo. Amevitafuta, anatafuta senti kwa hivyo vitimu. Wewe watangaza mani unaulizwa wamechezaje kule Al-Duhail.
Hauna habari hata jina lenyewe huwezi ukali search kwenye mitandao.
Utaishia kuitwa Mope.
Na huyu Amopo anamzungumzia sana mtoto nyumbani.
Yupo.
Inaaminika kwamba kipindi chako Nuru ya Lugha na haswa matangazo ya spoti, mabinti wanakusikiza wengi sana wakilinganisha na nambari ya sisi bana.
This is breaking news.
Siri ni nini?
This is breaking news to me. Ndio nasikia kwa mara ya kwanza. Huu ni utafiti wa shirika gani?
Runinga Ronny TV imebaini wanakusikiza sana, wanaizungumzia sana sauti yako na ucheshi wako.
Kwamba mabinti waulize wao wakwambie. Oh, ni sauti na ucheshi. Ni habari nzuri ama si nzuri?
Kwangu ni nzuri na pia zinakufaidi wewe kama mtangazaji, zinakupa motisha kuzidi zaidi, ikiaminika kwamba wewe ndiye haswa mwenyekiti na mweka hazina wa chama cha Makuzo.
Sibagui jinsia, dini, rangi wala kabila. Wakija wanaume waje, wakija wanawake waje, wakija wasikilizaji watoto waje. Mwenyekiti unamjua ni nani? Mimi ni mweka hazina.
Umewekeza ngapi kufikia sasa? Tangu wamejisajili wangapi haswa?
Siri yangu. Siri yangu.
Kilemo amejisajili?
Bado.
Shiga Boy?
Simtaki mimi. Ataharibu chama.
Sepetuko Bwana Wellington Nyongeza?
Kocha wetu huyo.
Muhariri Mung'ou?
Katibu.
Mkuu wa redio Tom Japanni?
Afisa mkuu mtendaji wa chama chetu.
Lynda Oriaso msimamizi wa vipindi?
Hayumo. Hayumo.
Umemtelekeza? Lakini namuona Maganga.
Taratibu. Ipo siku atafika.
Kauleni, siku gani ambayo ilikuponza zaidi, ilikushusha imani sana katika ino fani?
Niambie.
Ulihisi ukiwa chini zaidi?
Nafikiri ametokea tokea matukio, baadhi ya makala labda ninafanya mie na kuhoji wewe Ronny, alafu nakuja tangulia mbele za haki. Sasa labda naporudia ile makala inanigusa sana, haswa nikimkumbuka Profesa Walibora, Ahmed Darwish, kina Omar Babu, baadhi ya watu nimefanya nao kazi wengi tu.
Darewesha.
Lakini nafikiri moja ilikuwa ni ile siku nikianza hii fani, nikiwa chuoni bado, na wakati huo nilikuwa ni Nation Media katika masomo ya nyanjani. Sasa watu wakija kazini wanapiga suti zao na tai zao. Mimi ni mwanafunzi kija navaa jinsi pale, sneaker yangu.
Jinsi nilivyo mimi sasa hivi.
Sasa mhariri mmoja na amepanda, alikuja akaondoka akapanda, sasa hivi ni waziri. Sasa siku hiyo akaniita pale afisini mbele za watu bwana. Anaambia, wewe bwana Hassani, hapa tunavaa suti. Na unajua ningali mwanafunzi wakati huo, iliniuma sana na hata si hilo.
Hauna mshahara, kipato hakipo.
Sisi wakati huo kabla hujaingia chuoni ulikuwa unaambiwa nunua suti ngapi? 3, maana utakwenda nyanjani. Na binafsi yangu sipendi mimi suti suti na nini, ndio maana najificha kwenye redio si runingani. Lakini ni diplomasia, niite pembeni bwana, ushapata, kuliko kusema mbele za watu. Hata kama zile suti na tai ninazo, unavoniongelesha. Nafikiri ni siku sitaisahau maishani, kwa sababu siku hizi alhamdulillah Mwenyezi Mungu amenijalia sasa hivi niweza nikaenda dukani nikanunua hata suti 4. Ushapata? So wakati unaongea na mtu, jiulize maswali mengi, ni kwa nini huyu bwana hajavaa tunavyovaa, hajala tunachokula. Ushapata? Mbona kila mtangazaji hapa ana gari, yeye hana gari? Watu bwana wana malengo tofauti.
Wana mambo mengi.
Na ajabu ni kwamba wakati huo mkuu wa kitengo cha Kiswahili alikuwa ni hayati Profesa Walibora, aliniita pembeni. Wajua tangu siku hiyo sikurudi pale ofisini, nilipotea zangu nikaenda. Alinipigia akaniregesha, bwana tunakuhitaji bwana, tafsiri nini, tulikuwa na marehemu Mustafa Idi, michezo, nikutafutie tai mimi na suti. Nikamwambia usijali prof, ninazo nyingi, lakini
Una sababu zako.
mtaniachia kwa sasa. Wajua huku kuvalia nadhifu pia kuna kusaidia kufukuza umaskini. Piga hapa tai, kanyaga tomato ya mama pale njiani, umwambie una shilingi 10 mfukoni, atakusikia. Kazi ipo baba. Ni siku sitaisahau maishani, na nafikiri inapatikana kwenye picha ya karne hiyo.
Mshahara wako wa kwanza ukiingia ulikuwa kiasi kipi haswa na ulifanya nini?
Nafikiri nilianza na 500,000, na pesa hizo zote nilizitoa kama sadaka kule vijijini kujenga misikiti na makanisa. Nafikiri ilikuwa ni 2000 Wakati huo nikiwa chuoni wakanipa mkataba Nation Media Taifa Leo kuandikia makala kwenye gazeti. Nikiwa mwanafunzi bwana, 2000 wakati huo. Pesa.
Wewe ni mtu wa maana sana.
Pesa nzuri, na wakati huo naishi na mjomba pale Ngumo. Chuoni nilikuwa mfalme. Chuoni nilikuwa mfalme. Zilikuwa pesa nyingi, zikaja 2000, 2005, baadaye ikaja 5000, ikapanda, na nashukuru Mungu bado zinapanda.
Hivi sasa tunavyozungumza na
Corona imesitisha kwa muda.
mambo yamesimama kidogo. Unasema TJ na Linda
Sasa corona tupunguze kidogo bana.
Tom Olanda Olianda Lema
Ataangalia, anakutizama. Angalia kilio cha wanyonge.
Namuona Ahmed Bahaj anaungana nasi, anasema amepiga mstari, anasema mahojiano pevu kweli, mnafanya kazi nzuri.
Naam. Anapiga mstari Naam.
Hapo ni chini kwa chini, mtapiga mstari lini? Na pia namuona Juma anasema kuna dhifu sana.
Juma Mrongo yule anajua. Unajua wanahabari wale wa runinga, sikudanganye mtu. Kuna michuzi ya mavazi bwana. Si unaelewa wardrobe eh? Wardrobe ipo.
Wanalipwa mapema.
Redio.
Sisi
Njoo na kaptura bwana. Njoo na ndala bwana.
kazi tu.
Hapa kazi tu.
Kaleni Kiswahili kimekuoa na umekioa pia.
Na nashukuru na kinanivisha na nakivaa.
Kinakulisha pia.
Ndilo vazi langu. Wenyewe wanasema lebasi. Najivunia sana Kiswahili bwana. Sasa bila Kiswahili mimi ningekuwa wapi mimi? Labda ningekuwa seremala sijui, ningekuwa kama marukwama wenzangu kule vijijini sijui. Ningekuwa wapi maskini? Mwenyezi Mungu anajua. Lakini na kienzi na kichunuku sana Kiswahili. Kwa hakika kinanilisha bwana. Kinanipa ubwabwa.
Bila shaka.
Riziki ya halali bwana. Nashukuru sana.
Ndugu yangu Mkangai kafungua kisiagi chake kizuri. Naambia uliekeza vizuri pia.
Ile biashara niliona nitaingia hasara nikaacha. Osho milioni 4 wewe umesikia wapi? Nilimwachia.
Ule kufanya naye biashara ni sawa na kumuoa mke mrembo. Wajua mke mrembo sana, kuna mrembo wa ndoa na kuna mrembo sana si wa ndoa.
Na kuna
Shamba la miwa karibu na shule ya msingi.
Italiwa hata usiku.
Hata walimu wakapiga kelele. Piga kelele vinatoka kila mmoja na mua.
Inakuwaje kufanya kazi na huyu bwana Mkangai na Walter Kinjo?
Nafikiri haswa Kinjo kijana wa juzi, lakini nafikiri tangu tukianza Radio Maisha nikiwaleta wale vijana kina Odhiambo, kina Seth, mtafuta atakupa kisa. Nimemlea, tumetoka naye mbali. Ana kisa kirefu sana kuhusiana na maisha yake, lakini nafikiri ni bwana mmoja ambaye nafikiri siri moja kumhusu yule bwana, hana kile kitu watu wanaita celebrity status. Steve hana hilo kabisa. Ushapata?
Hana.
Mtu wa kawaida sana bwana. Mpaka unishangaza mimi, anatangamana na mtu yeyote yule. Standard Media anawajua watu wote na majina. Mimi bado kokote kule anatembea, atasimama na mtu mama nani, si mfagizi, si mlinzi, si nani, ni mtu down to earth.
Na vyeo vyao.
Yule bwana ni mtu wa watu, hana ile unajua wanahabari ninakwambia celebrity status.
Ndio maana
Wewe umemwona Hassan unataka uende uchukue mkopo uwe na saa ya shilingi 10,000 kama yeye. Wewe yule bwana hana hiyo. He's down to earth. Na unaambia mara kwa mara ni reverend. Nilikuwa naitilia shaka labda hiyo ipo.
Ni ya ukweli.
Labda ni mtu mungwana, mtu down to earth yule.
Ndio maana makuzo wako kwa wingi, wamejisajili kwa wingi, wanafanikisha makala ya spoti vizuri sana. Nyinyi wenyewe mnasema vizuri kweli.
Hilo sina uhakika nalo. Sina uhakika nalo hilo. Ni tetesi tu na minong'ono. Sina uhakika nalo. Labda Ronny TV ifanyie utafiti. Ituletee ripoti.
Mwelekezi wangu bwana Asista, itakuwaje kama sitasoma ujumbe wake? Naona pale nyuma kidogo ananiambia
Asema fungaje virago hapa.
anasema mweleze Kauleni kwamba na rekodi nyimbo. Alisikia ukitaja Rayvanny akauliza kama anaweza kaleta kazi ikapeperushwa.
Alete. Radio Maisha inakuza vijana, inakuza chipkizi. Ninakoweza nitakuza, kama ni kutangaza mpira, kama ni kusoma habari, kama ni lugha ya Kiswahili. Leo unaona kama juzi Nuru ya Lugha nilikuwa na mtangazaji kutoka Multimedia kijana Dan Serengo. Kwa hiyo tuna vipindi.
Bila shaka.
Kama ni mziki wa kizazi kipya wapo kina Clemo, kina Mwende watakuza.
Watamtendea haki.
Tuna digital ya Standard na kitengo kizima cha burudani entertainment. Convergence inafanya kazi, runinga, Tuna vitu kama hivyo, vipindi kama hivyo.
Rais wa Mzuka DJ 212, music consultant.
Kama ni mziki wa Injili pia wapo wenzangu kina Ndiema, kina Kinjo. Kwa hiyo
Vijana walete kazi.
asilie aje tulie naye, asilie peke yake.
Mtazamaji wangu, naamini unafaidi makala kama haya. Ndio maana tulisema kwamba kiwambo hichi, runinga hii sio ya Ronny, hii ni runinga yetu sote. Tukuzane, tushauriane, na palipo na dosari pia tena tupate kukosoana, ila mimi husema katika njia ya kiustaarabu staarabu. Ndio maana nguli gwiji stadi, mwanahabari mtajika, sauti ambayo inatamba kote nyanjani, Ali Hassan Kauleni siku zote anakuambia kwamba kiishi leo ishi na akili, maana pia kukosa akili, kuwa na akili lakini si akili za mbuzi, kama anavyosema
Bila shaka. Na maisha mjini sasa hivi kula pweza kizani kwa taka maarifa bwana, kwa taka ujanja wa mjini bwana.
Kalule K.
Baadhi yetu tuona ukamambe ni wa ujanja wa mjini bwana. Hatukuwa hivi bwana.
Mnaishi na ujanja.
Tumetoka vijijini kule maskini.
Oh, unasema Nairobi akili kidogo tu, nguvu ni kule mashambani.
Nguvu kule shambani. Wewe njoo na akili
Tabia ziko huku.
ziko huku, na ni shamba la mawe na mawe yanamea. Fanya machezo, shauri yako.
Shabi Kauleni, bwana Collins Kyalo huyu ni mtoto wa nyumbani pia. Anasema akinitumia ujumbe wake pale niliuna akili chini, ananiuliza Kauleni, hivi yeye huoga mara ngapi kwa siku? Ukizingatia kwamba yuko kwenye runinga na redio, mshahara mzuri, yoga na sabuni gani?
Kwa sababu ya vipindi kama hivi inabidi nioge mara tatu, maana napaka paka mapoda. Lakini usizidi mara mbili. Kwa nini bwana? Labda asubuhi ukitoka na jioni ukirudi. Maji yenyewe mji huu ghali. Tungekuwa tunaoga hata mara tano. Kule nyumbani vijijini mtoni tuogelea. Lakini mji wa Nairobi maji ghali. Mara mbili pia utakuwa Wengine wanakwenda hata mara moja kwa siku. Lakini mara mbili yatosha baba.
Ni wiki jana tumempoteza mgeni wetu, tumempoteza, nitazungumzia mchezaji stadi huyu. Tutamweka katika nafasi gani bwana? Kenya yaomboleza hivi sasa.
Yupi usiku ya raga ama alikuwa kocha wa raga na pia mchezaji Benjamin Ayimba.
Raga huyo. Naam. Na niliona hata mmemposti kwenye mitandao ya kijamii Benjamin Ayimba.
Na nafikiri wakati wake ule kumfika, kila mmoja atakuwa na siku yake, lakini mimi namkumbukia msimamo.
Naam.
Unakumbuka hata akiwa mchezaji na akiwa pia kocha alikuwa anatetea sana maslahi ya wachezaji. Ndio mara kwa mara uliona alikuwa anapapurana na shirikisho la raga lile.
Naam.
Alikuwa na msimamo bwana, mtaka twende hivi, mnipe maandalizi haya na bajeti hii, kama si hivi tuachane salama. Kwa hiyo nafikiri ule msimamo wake ni kitu nilikipenda tangu hapo, tangu tumejuana naye, na ameugua kwa muda mrefu, Mwenyezi Mungu amemchukua.
Naam.
Rambirambi zetu kwa familia
Tuliosalia nasi Mwenyezi Mungu atupe mwisho mwema.
inshallah.
Ligi ya FKF utaizungumzia vipi kwa dakika moja kimguzia pale Ghost Mulee?
Ghost Mulee yupo, mkufunzi wa timu ya taifa. Mwisho tumezungumza alikuwa India amekwama. Kwenda kule ikatokea variant ile kwa tunazungumza naye, lakini nafikiri ligi ya nyumbani na natamani sana tuwe na mshindi tofauti msimu huu, asiwe yule yule Gor Mahia. Msimu kama mitatu minne mfululizo mara 19. Unaona kama Ujerumani Bundesliga inakosa utamu maana ni Bayern. Angalau Inter Milan umeona Serie A wamevunja ule ubikra.
Bayern.
Uingereza Liverpool, Man City wamepokezana United. Hispania unaona Atletico, Real, angalau Barcelona wamefukuzana, ndio utamu ule. Ufaransa pia ya Lille, PSG. Kwa nafikiri akitokea bingwa mwingine kama amekuja KCB, naona amekuja uzuri Tusker, Wazito Sharks, ataingwe baada ya zaidi ya miaka 22. Kwa hiyo nafikiri kuna uwezekano tukapata bingwa mwingine tofauti na mambo yakawa mazuri.
Harambee Stars?
Safari ipo ya kwenda Qatar.
Nasema shida
Tunaombea, lakini ya Qatar nafikiri ni ndoto za Linacha bado. Bado ninavyoona mimi bado, maana ingekuwa kwanza kufuzu AFCON ya Kamerun ingetupa msingi mzuri.
Bado.
Bado Mungu akipenda, naona mbele tutakwenda labda 2040 na nikiwa waziri wa michezo. Kwa sasa mniombee.
Kila laheri, sisi tunakutilia dua, tunakuombea na bila shaka mambo yatakuwa sawa. Mtazamaji, kufikia hapo nasema shukrani za dhati kwa kupata kutangamana nasi kwenye kiwambo kino ama kiwambo hichi cha Ronny TV. Mgeni wetu Ali Hassan Kauleni, nashukuru kwa kutenga muda wako nasi. Asante kwa kuja kwenye runinga Ronny TV. Nafasi adimu sana, haipatikani hii.
Karibu sana.
Sijui
Karibu sana. Nazoea kuhoji, leo nahojiwa. Mkuna leo amekunwa.
mimi husema kwamba mhojaji ahojiwa.
Leo naona imetimia. Nashukuru sana baba kuniwazia, maana wapo wengi ambao ungeenda ukawahoji, lakini umeamua ni Hassan Mwana wa Ali.
Naam.
Nashukuru sana na nazidi kutilia dua. Huwezi ukajua ya Mungu, miaka miwili mitatu hivi ijayo, labda alipoketi hapa Hassan Mwana wa Ali atakaa Ronny.
Ipo siku.
Ipo siku.
Huwa unanijenga na hilo tu kwamba ipo siku. Jikaze mwanangu, tia bidii.
Na unyenyekee, usitumie maguvu wewe nawe.
Sio na papara hizi za vijana wa leo.
Bwana, taratibu taratibu. Kila laheri Ronny TV, na waona mbali sana. Kila safari ni hatua, kila safari ni hatua. Wameanza vituo kama hivi kwenye mitandao, Millard Ayo unamfuatilia, kaanza hivi hata bila kamera, huwezi jua kapanga nini Mola.
Naam, ule mtizedi ule. Tuaminie.
Naam.
Na pia nasi tunashukuru kwa kuendelea kutukuza kwenye Nuru ya Lugha.
Aha.
Najua
Tunaondoka hivi, unanunua chai ama nanunua mimi? Ronny TV mnania?
nimekutana na meneja mkurugenzi mwenyewe msemaji wa Ikulu, najua atatengeneza meza so. Shukrani baba.
Karibu sana.
Nasema asante sana.
Naam.
Mtazamaji anajua amefaidi. Kufikia hapo mtazamaji, sina la ziada na kuomba kwamba tukunjanye jamvi angalau kwa dakika kadhaa. Tutakuwa tunarejea na mgeni mwingine. Sijui atakuwa ni nani, lakini mtoto nyumbani atanieleza tujue kama pengine binti au dume dume lije.
Utajua wewe.
Usiende mbali, hii ni runinga Ronny TV.